Tumekuwa tukilia kuhusu uporaji wa mashamba katika Nakuru West na haswa katika London Ward, mahali ambapo mashamba ya serikali imebaki. Tulikuwa na shamba pale next to Keno Kobil London ambayo tulisema ya kwamba imeporwa. Kuna shamba ya jua kali ambayo iko pale opposite Nakuru AIC Academy ambayo tulisema imeporwa 13 acres, hiyo ingine ni 8 acres. Na sasa leo hii hawa matapeli wamevamia mashamba ya agriculture hapa Soil na wamepora kila mahali. Walikuja wakajikatia wa nusu eka, wa kuota eka, wa eka moja na wanaweka paka fence na segenge. Na sisi tumesema ya kwamba kama wananchi wa Nakuru Town West, enough is enough.
Ikiwa watapora mpaka shamba ya soko, wanataka sisi tufanyie kazi wapi? Na sio hiyo peke yake. Katika London Ward kuna mashamba mengi sana. Tunajua kuna rehabilitation center, tunajua kuna kiwanja ya mpira, tunajua kuna garden ya kupumzikia, lakini zote zimeporwa. Kwamba tumechoka. Tunakuomba gavana wetu, kwa sababu pia wewe hawa watu wako katika serikali yako, tusaidiane pia. Hawa matapeli hawawezi kufanya kazi kwa kaunti.
Kando na hiyo, tuko na investigation and investigating agencies. Tunawaalika waweze kukuja kwa haraka, waanze uchunguzi ili wanaohusika kwa mambo ya uporaji waweze kupelekwa korokoroni, wajibu swali kuhusu uporaji wa Nakuru.
Wewe ni land registrar wa Nakuru County. Tulikuita pale London tukakuonyesha hiyo shamba yenye imeporwa na Beyond Housing Cooperative Society na ukasema hiyo shamba ni ya serikali. Tukakuonyesha shamba ya jua kali na ukasema ni ya serikali. Sasa leo hii kuna hao wengine ambao wamepora hapa agriculture. Tunataka kukuuliza, hii mashamba ya serikali ni vile hauijui ama wewe pia unashirikiana na wale ambao wanapora hizi mashamba? La pili, hawa watu ukiwauliza wanasema wako na title ambazo ni fake. Hizi title wanatoa wapi kama wewe mwenyewe mwenye umesimamia mambo ya mashamba hapa hauijui? Tunataka utujibu kabla tuweze kufika kwa hiyo ofisi kama wananchi wa Nakuru Town West.